Guys, it is your girl here, Monyangi. Karibu tena kwa channel yangu. Kindly, kindly, kama wewe ni mgeni, naomba usubscribe na ulike please. So ni story time ya. Last time niliacha nikiwaambia vile nilikuwa nishachoka na shule hadi nimeingia kwa friends wengine wenye walishachoka na maisha kama mimi. But haikukuwa kupenda kwangu. Haikuwa kupenda kwangu juu nilitamani kusoma sana sana. But haikuwezekana. Kwenda shule, kufukuzwa. Sikuwahi kuwa na mtu mwenye ananilipia fee. So zile siku zenye nilikuwa shule zilikuwa kidogo kushinda siku zenye nilikuwa kwa njia nikirudishwa home. Sa mpaka ikafika point, nikasikia ni kama na give up. Brother yangu mwenye alikuwa ananipea hope. Like alikuwa ananiambia tu tujikaze, alikufa. Sa unaona hiyo stress, brother yangu ashakufa. Hmm? Sina mtu wa kuniambia cha kufanya. So hao wasichana wenye nilikuja nikakuwa marafiki na wao ni wasichana wenye walikuwa wakubwa kunishinda. So wasichana washajua maneno ya boyfriend, nini nini vitu kama hizo. Na mi nilikuwa so innocent, sikuwa najua mambo kama hizo za maboyfriend na nini juu nilikuwa mdogo. Hiyo time nilikuwa mdogo, hata ndio nilikuwa nafika 15 years. So hao wasichana sasa nikaanza kutembea na wao, wananiambia vile maboyfriend wanafanya. Sasa mmoja akawa anapewa kama tu vitu ananiletea guys. Hmm? Nakuambia kwanza kitu naweza advise wasichana wadogo. Unaona hawa marafiki wasichana? Hmm? Like avoid kutembea nao marafiki wasichana wenye ni wakubwa kukushinda, wenye washajua mambo mob kukushinda. Juu mi kama singejingisha nao wasichana, maybe ningesoma tu na hiyo shida nafukuzwa narudi narudi. Maybe God huko mbele angekubali nipate mtu wa kunilipia fee, vile nilipata mtu akanishonea uniform. Hiyo ndio sikujua like maybe one day ningepata mtu mwenye angejitolea pia anilipie fee nisome. But ni sad juu brother yangu mwenye alikuwa anani advise na kunipea hope alikufa. Akaniacha hivo. Sasa mi ndio mkubwa wadogo wangu. Mamangu ndio huyu hapa, maisha imemtandika hata hakumbuki mambo ingine. Babangu ndio huyu ni mlevi. Asha give up pia yeye. So I was just there. Sasa hao wasichana hivyo ndio walianza kunidanganya, anaenda anapewa kakitu ananiletea. Nakumbuka hadi kuna siku moja huyo kijana alinunua, ni kama alijua kitu yenye nilikuwa na need. Alibuyia beshte yangu rubbers, akampea akaniletea, sitaisahau. Akanibuyia mafuta lotion. Eh? Siku ya kwanza kujipaka lotion. Na hivyo ndio nilidanganywa, hiyo nayo nilidanganywa kusema ukweli. Sikujua ni nini ingenipata next. Nilikuwa nimeanza kureceive. So sikuwa najua ile siku tu moja hivi na sitaisahau, ilikuwa na Sunday. Ndio nilienda nikameet na huyo kijana. Oh my God, mambo ili happen at the age of 15. Wengi wamenicharge sana. Wengi, nikiambia mtu nilipata mtoto nikiwa 15 years, mtu ana ha, ulijua hiyo maneno mapema, oh, uliharibika mapema, lakini ni situation. Ni venye tu mtu hawezi understand some things zinafanyikia watu, si kupenda kwa mtu. Me, I do understand people.
Na understand people kabisa. Juu nimepitia a lot, a lot. Hakuna kitu yenye sijapitia. So hakuna kitu mgeni mtu anaweza kuja aniambie iko na hivi, nianze kumjudge. Mi najua kila kitu. Na pia nasemanga, God anajua ni kwa nini. So vile nilimeet huyo kijana hiyo siku ilikuwa na Sunday. Ika happen, na hivyo ndio nilipata mimba. Mtoto wangu wa kwanza nilimpata nikiwa 15. Nilikuwa kababy, mtoto amepata mtoto. Sasa vile ili happen, mi sikujua. My friend, hiyo kitu mara ya kwanza, munaelewa. Ni shida. Alafu juu ya shida ingine unapewa mimba. So, mimi nishaenda huko, nimefanya chenye nilifanya, nimerudi, na maisha imeendelea tu, naenda shule kawaida. Sikuwa nishazoea mtu ukireceive, ukiona periods mwezi ingine inaenda aje. Juu sasa ndio nilikuwa nimeanza kupata, sikuwa naelewa unafaa kureceive kila mwezi, kila mwezi. Sikuwa najua. So, nimekaa, hii mwezi imeisha, mi sijaona. Na sikurudi kurudia huko, juu ile uchungu nilisikia, my friend. Hata kama ni wewe ungerudi, haungerudi. Hiyo uchungu ilifanya nikachukia mpaka huyu kijana, sikuwa nataka tu kumuona. Ni vile aliniumiza. Nilishindwa hata kutembea, nashangaa hata hakuna mtu, sijui kama wali notice, but ilikuwa shida. Wacha tu niseme initoke. So nilimuogopa, hata sikuwa nataka kumuona. Plus na hiyo aibu, we ni mtoto mdogo, ushaenda umefanya hiyo, ilikuwa ni tabia mbaya. Which is true, ni tabia mbaya mbaya. I don't know ni nini ilifanya nikajiingisha kwa hiyo group, wakaniambia fanye, like wakanipea advice mpaka wakanipea hiyo confidence ya kwenda kufanya hiyo kitu. Nakwambia fear ladies. Ladies mwenzako ndiye atakumaliza. Hao wasichana wao walikuwa wakubwa, washajua vile wanafanya maneno. Mimi ni mdogo mwenye wananiintroduce kwa hiyo maneno, sijui anything. But hawakuni advice waniambie ukienda ukifanya, maybe ufanye hivi na hivi. Wao waliniacha. Plus vile nilifanya nikakuja nikawaambia hiyo experience mi sitaki tena. Hawakushughulika kuni advice sasa vile ulifanyiwa hivi, wanisaidie maybe nisifanye nini, nisishike mimba. But furaha yao ilikuwa nikuwe na mimba wakuje wanicheke. Juu after kupata mimba wao ndio walikuwa wa kwanza kunicheka. Walikuwa wanafanya hata nisitoke home after kujua niko na mimba. Na sio mi nilijua niko na mimba. Mi vile hiyo maneno iliisha, mwezi wa kwanza ikaisha, mimi sikuona zile vitu nilikuwa naona, na sikujua kama ni vibaya mtu hafai kuona. Huo mwezi ingine sasa nikiwa pale nyumbani, wakianza kupika nasikia kitunguu inanuka. Sema msichana kutoka kwa nyumba kukimbia. Hii nawaambia aki mimi kitunguu inaninukia vibaya, mi sitaki kusikia harufu ya kitunguu. Mtoto mjinga mwenye hajui kama ashapata mimba. So, huku nishaanza kunona, unaona sasa niko primary navaa bado ile dress. Dress ishaanza kunishika. Mtu mwenye wa kwanza alijua niko na mimba ni grandfather wangu. Hiyo siku ya moja nilikimbia mpaka huko nikamwambia kikuka. Akaniuliza ni nini juu nilienda huko nikikimbia hadi huko. Akaniuliza ni nini. Nikamwambia aki mimi siku hizi tukipika, hata mi nikipika sitaki kusikia hiyo harufu ya kitunguu. Inaninukia vibaya, nasikia kutapika. Sasa hiyo siku ni haka kasista kangu kadogo kalikuwa kanapika.
Nikakimbia mpaka huko kukaka, akanikalisha chini, akaniuliza ni nini, nikamwambia mi sijui. Sasa unajua kukaa wako free na sisi kukaangu ako free kabisa, tunaweza ongea kitu yoyote. Akaniambia kuja, akanishikashika tumbo. Imagine kuka. Akaniuliza niambie ukweli. Niambie ukweli Mercy. Umewahi fanya kitu na kijana? Nikajaribu kumdanganya. Akaniambia niambie ukweli, sitaambia mtu. Niambie ni nini ilifanyika. So mi nikaambia kukaa nilikuwa innocent, nikamwambia rafiki yangu aliniambia kuna huyo kijana tulienda na yeye ikakuwa hivi na hivi. Oh, nakwambia my grandfather alikuwa shocked. Akaniuliza mbona ulifanya hivyo? Hakuniambia kama niko na mimba. Akaniambia niende niongee na shosho yangu, nimwambie vile nasikia na nimwambie ni nini nilifanya. So mi nikatoka hiyo time shosho hakukuwa hapo. Nikamngojea shosho amekuja, nikaenda nikakaa na shosho yangu. Nikaanza tu story tu like open tu, mi namwambia kila kitu vile ilifanyika. Nikamwambia shosho, mi siku hizi wakipika, hata mi mwenyewe nikipika, hiyo kitunguu inanuka vibaya sana, sitakangi kukaa hapo karibu. Na mi kukaa aliniambia nikuje nikuambie. Na nikamwambia mimi, rafiki yangu alinidanganya, waliniambia hivi na hivi, nikaenda nikafanya hivi. Shosho yangu alipiga nduru. Akaniambia Mercy ulifanya nini? Mi nikamwambia mimi sikuwa najua. Sasa nikaanza kulia. Sasa nishashtuka nashangaa ni nini. Nikaanza kulia hapo. He, shosho akaniambia he, akakuja akaniguza tumbo, akaniuliza umekuwa ukisikia hiyo kwa muda gani, for how long? Nikamwambia. Akaniuliza hii mwezi yenye imepita, uliona hivyo hizo periods zilikuja? Nikamwambia hapana. Wa. Akaenda sasa yeye ndiye alienda akaambia mamangu. Mamangu alishtuka. So from there, I think once ushajua kitu, hiyo kitu sasa hata yenyewe inaanza kuonekana sasa. Inaanza kupotha. Shule kumbe pia wameni notice uniform yangu ishaanza kunishika. Like watu washajua niko na mimba na mi mwenyewe hata sijui. Ango yangu sijui nani alienda akamwambia niko na mimba. Mungu Baba. Acha akuje ambie babangu. Wacha ningeuliwa. Hapo sasa ndio washaona vile nimeharibu jina ya family. Like nimefanya nini nikiwa mdogo. Yaani baadaye ndio nilikuja kujiuliza hiyo kitu iliwapea stress, iliwapotha, wakaona nimekosea. But ile time yenye nilikuwa niko sawa, hawakukuja karibu na mimi watu waniongelesha hata kama msichana, wanilipie school fee, ningekuwa nimeconcentrate huko shule na masomo, singekuja kupatana na hii group yenye nilijiingisha ndani. Juu hao wasichana nilikuwa nawapata ile time yenye nimefukuzwa niko kwa njia nikienda, pia wao hapo ndio sasa tunapatania. Tukienda sport na mi nilikuwa napenda sports sana. Ningefukuzwa shule, but nikijua sports ziko time yenye watu wanaenda kwa field kutrain, lazima ningefika, ningeenda shule ni train. Ingekuwa ni hizi madrama nilikuwa naenda. So hiyo ndio chance yenye nilikuwa napata, niko na hao wasichana wananipea hiyo story. Na ni ukweli wanasema ukikaa na mwizi pia we utakuwa mwizi. Hivyo ndio nilipata mimba ya mtoto wangu at the age of 15. Niko na mimba. Mimi nilikuwa tu, but kuna watu walitry kuniadvise. Sasa babangu vile ashakasirika amenifukuza home. I thank my aunt mwenye alinichukua akaenda akaniweka mpaka miezi ikafika yenye nafaa kupata mtoto akanirudisha home.
Ikiwa nimebakisha some days nipate mtoto. Juu hakukuwa na mtoto pia hana experience, hajui mtu kunaenda aje ikifika hiyo time ya kudeliver. So nikiwa pale kwa auntie nilipata advice, watu wananiambia waniletee dawa. Nakumbuka kuna mwingine alinitafutia sasa marafiki wenye nilienda nikapata pale, wenye wanasoma wanakaribia wananiambia, "Aki Mercy, fanya hivi urudi shule ukae hapa kwa auntie yako usomee hapa." Mpaka mwingine ananiambia, "Mi nitaambia mama yangu aongee na my dad akuwe anakulipia shule." Imagine, sa hiyo ni wakati nishapata mimba. Na auntie yangu juu alikuwa ashakaa kwa marriage yake kama 7 years, hakuwahi pata mtoto. Hakutaka kabisa asikie kitu kama hiyo ati kuna mtu anaweza ni advise nitoe mimba. Nakumbuka huyo msichana mwenye alitaka kuongea na babake, mama yake aongee na babake wanisupport nisome. Hadi alienda akanitafutia daktari. Akaleta huyo dokta mpaka home. Huyo dokta akakuja akaniambia pesa yenye alikuwa anataka sikuwa nayo. But akaniambia, "Kitu yenye ufanye, nipe hiyo pesa, nikudunge shindano niende. Ati ikitoka, utaniongezea hiyo pesa ingine." Na auntie yangu alikuwa ashaniambia, "Mercy, ukijaribu kutoa mimba utakufa." Sasa venye huyu mtu alikosea, lakini si ati alikosea, alinisaidia. Imagine my daughter. Huyo mtu vile aliniambia hivyo, nikasema hapana, siezi. Nikamkataza, nikamkataza, nikamwambia hapana, wewe enda, mimi hata sitaki. Ni rafiki yangu ndiye anataka, ndio anani advise. Marafiki wamenidanganya, nimeshika mimba. Alafu tena nimepatana marafiki wengine pale kwingine tena wananiambia nitoe. Nikufe na mtoto wangu nimebeba kwa tumbo. Nikasema hapana. Nikachukua ile advice ya auntie yangu. Auntie yangu alinilea hapo kwake hivyo. Tukakaa naye alinieka, like, alinieka vizuri, alikuwa alipenda tu, okay, ilikuwa mbaya, but alinieka vizuri juu hakuwahi pata mtoto. So like alinichunga kabisa, hakutaka kitu yoyote ini happen. Alikuwa ananichukua ananipeleka clinic. Yeye ndiye alikuwa hata ananinunulia nguo, mi hata sikuwa najua mtu anafaa kuvaa nguo gani akiwa na mimba. Hata alianza kunifanyia shopping ya mtoto bado nikiwa na mimba. Like mi nilipata mtoto, niko na kila kitu auntie alikuwa ashanibuyia. Ni vile alikuwa excited. After hizo siku kufika, auntie akanirudisha home. Like, akaenda kwanza akaongea na my mom, my mom akaongea na my dad, akakubali kunirudisha home. Vile alinirudisha home, nikakuja, hata sikukaa one week, nikapelekwa hosi. Hivyo ndio nilienda nikapata mtoto wangu wa kwanza nikiwa 15 years. Hata madaktari walikuwa wananiona nikipelekwa hata clinic, like watu walikuwa wananiangalia hivi wanashangaa. Hata siku yenye nilienda kupata mtoto ilikuwa, yani ilikuwa big deal. La, katoto tu, hata matiti tu haijamaliza kumea. Ndio huyo hapo uko na mimba. But sijai regret. Juu niko na my daughter, nimemulea mtoto wangu hadi sahii mahali amefika, kila mtu anafikirianga ni my sister, but ni my daughter. She's my best friend. Namwangalia hivi na like nafurahia. So after kupata mtoto kutoka hapo, kijana mwenye alinipea mimba pia ni kijana mwenye alikuwa shule, kijana mdogo. Si ati ni mtu utasema atakuja kutake responsibility ya mtoto, hapana. Na ni kijana wa home. So hiyo iliisha hivyo vile alinipea mimba, iliisha hivyo. Kutoka hapo, huyo auntie mwenye alinilea alirudi akaniita tena after nimepata mtoto, hata sikukaa home sana.
Sasa vile alinichukua akaniambia nimwachie mtoto nirudi shule. But sasa mimi watu washanicheka kwanza nikiwa na mimba, my cousins walikuwa wananichekelea. Ile siku moja naenda huko nyumbani. So unaona ile kuniongea vibaya, kunichekelea, mi nikaona siwezi rudi shule tena. Though nilimake a very big mistake. Kuna mwenye ni, sasa nikiambia friend yangu mwingine hapo, auntie anataka nirudi shule. Wakacheka wakaniambia, ha, we sahii ushakuwa mama, unaitwa mama, alafu uende shule. Alafu mtoto wako akikuwa shule aletwe kwa hiyo same school. Alafu sasa ukiwa kwa class anakuja anakuita mama. Wa. Hawa sasa wakanimaliza nguvu. Mimi nikaambia auntie, mi siwezi rudi shule. Siwezi enda shule nikiitwa mama na mtoto wangu akianza kukuja shule, akujange kwa klasi huko mahali nasoma akiniita mama. Watu watakuwa wananichekelea. Auntie akajaribu kuniconvince, akajaribu kuniongelesha. Basi ni nani? Ninakuanga na stand. Nikishasema ni no, hiyo inakuanga no. Nilifanya mistake kubwa sana. Juu imagine nilikuwa 15. Mtoto vile nilimpata walikuwa wanataka kunirudisha shule mtoto akiwa na 3 months. So ni mwaka mmoja tu ningekuwa nimelose kukaa home. Nikakataa. Saa hiyo sasa ndio nimepata watu wako ready kunilipia hata fee. Nini nini, yani watu sasa wamejitolea wanataka kunisaidia nirudi nisome. Shetani naye ni nani? Nikakataa na nikasimama na hiyo stand, nikasema siwezi rudi shule. Nikiitwa mama, hapana, watoto watanichekelea. Waka give up. Wakaamua kunipeleka course sasa after nimekataa kwenda shule. Wameamua tu sasa wanipeleke course juu watafanya nini? Hakuna mtu hajaniongelesha. Wameniongelesha wote, wamejaribu kutuma wale marafiki zangu wenye walikuwa wananiadvise nitoe mimba, nirudi shule. Nimekataa, nimewaambia mimi siwezi enda shule nikiitwa mama. Siwezi. So wakakubali tu, waka accept sasa hakuna otherwise. Sasa kitu imebaki ni kufanya nini? Ni kunipeleka course. Na nirudi nyuma kidogo niseme, usiwahi cheka kilema. Juu usiwahi cheka mtu tena ako kwa shida unamchekelea. Wale wenye walinichekelea macousin zangu walinicheka wakanicheka. Hawakukaa sana. Mmoja alipata mtoto. Yeah, so hiyo sitaki kuwaambia sana but nataka kuwaambia. Ukiona mtu ako kwa shida, ukiona mzee ako kwa shida, wacha kumchekelea juu ako kwa shida. Instead, muongeleshe, muadvise. Kama unaweza kumuombea, muombee. Juu hujui mbona ako kwa hiyo situation. Mi haikukuwa kupenda kwangu. Haikukuwa kupenda kwangu kupata mimba nikiwa at the age of 15. Ni situation. Ni ile background yenye nililelewa pia. Ile mashida yenye tulipitia ilikuwa shida after shida. Hauna mtu wa kukuambia fanya hivi, hauna mtu wa kukupea mwelekeo fanya hivi. Ningekuwa na mtu wa kunielekeza, singepata mimba kwa hiyo age. Na hiyo kitu ndio inafanya mi huwa naongea na my daughter kila siku. Nampea example yangu. Namwambia ile maisha yenye nimepitia, mahali nilitoka. So huwa najaribu kumwambia asome na ninaeka bidii nimsomeshe mpaka afike mahali mimi ningetaka kufika. Yeah. So ukiona mtu ako kwa shida, wacha kumsengenya, wacha kumwongea mabaya. Mtoto wa mtu kitu imemfanyikia, wacha kumwongea vibaya, especially kama uko na watoto. Usifanye hivyo. Chukua ule mtoto ufikirie ni mtoto wako. Unaweza taka kufanya nini? Niliaibisha wazazi wangu sana. Niliaibisha mamangu. Nilimuongezea shida, shida, shida ingi juu ya shida ingine. Mauncle zangu walisema nimeleta aibu kwa boma.
So a lot will happen. But nashukuru auntie yangu sana hakuniachilia kutoka hapo. Alinipeleka course yenye nafanya mpaka saa hii, yenye inafanya nalea watoto wangu mpaka saa hii. So after kukaa na mtoto wangu alinipeleka kwa hiyo course, na hata sikukaa ati nijifunze sana. I think nilienda hapo kama 3 months ikienda sana. Nishajua kushuka, nishajua kufanya, mi nakuanga niko chap chap. Alafu mi napenda kujituma. Si mtu wa kushinda hapa ati niambiwe fanya hivi na hivi. Life ilinifunza nikiwa mdogo. So nilienda nikajituma, nikafanya haraka miezi 3 peke yake. Nishajua kushuka, nishajua kufanya fanya vitu zenye nilionyeshwa, nishatoka. Hapo hapo, auntie ashanitafutia place naenda, nishaanza kuenda. Nikiwa na miaka 16, mi nafanya kazi. Napata pesa, naenda kitu yenye nilijipromise nikiwa pale nyumbani, ile maisha yenye mamangu alipitia. Nilikuwa nalianga naambia Mungu, Mungu wangu, naomba siku moja nikuje kusaidia mama yangu. Mungu, naomba siku moja nisaidie familia yangu. Though niliwafail, sikusoma. I wish ningepata hiyo chance nisome ndio nikuwe place niweze kuwasaidia kabisa. But bado si regret. Bado nimeweza kuwasaidia mahali, nimeweza kuwasaidia. Hapo age of 16 nilikuwa nafanya kazi. Auntie yangu si ati ni mtu alikuwa maskini kama kwetu. So yeye alikuwa tu nifanye, ninunulie mtoto wangu kitu na mi nijisaidie. But nilikuwa na save kidogo yenye napata, napeleka kwetu. Nanunulia mamangu sukari, nambuyia kama ni mafuta, na make sure every week nimekimbia home, nimewapelekea kitu. Ndio ikafika time mamangu akaamua kuchukua sasa mtoto wangu. Akaona sasa haina haja tuachie auntie yangu mzigo. Amenisaidia mpaka mahali amenifikisha. Mamangu akaamua kuchukua mtoto. But vile mama alichukua mtoto, mi nilibaki tu pale nafanya kazi. Every week narudi home, naenda kuona mtoto wangu. Nilifanya kazi hapo age of 15. Nikifika miaka 17, kuna cousin yangu mwenye alikuwa amekuja Nairobi. Ndio sasa akakuja tena, akaniambia story ya kukuja sasa Nairobi. Kutoka hapo, ndio tukapanga guys. Nikahepa nyumbani juu sikuambia mtu mi nakuja Nairobi. Sikuacha ukorofi. But sikurudi kufanya tena zile mambo nilifanya mbaya yenye ilifanya nikuwe na mimba. Auntie yangu aliniongelesha kila siku, ananiambia, "Mercy, ukijaribu tena kwenda kulala na kijana, ujue unashika mimba ingine. Utapeleka wapi watoto wawili?" So auntie yangu aliniongelesha na hiyo kitu ikaniingia kwa akili na nikaogopa wanaume kabisa. So vile cousin yangu alikuja akanipea advice, Nairobi kuna pesa, kuna hivi hivi, tukaelewana na yeye. Ndio nikafanya nini? Ndio sasa nikapanga safari ya kukuja Nairobi. Guys, nitarudi kuwapea next vile nilitoka Kisii, tukakuja na cousin yangu, nikakuja kuanza life ingine wapi? Huku Nairobi. Thank you so much. Kindly, kindly again subscribe. Tuonane kwa next video. Thank you. Bye.